BMG.
Kwanza niwashukuru sana uongozi wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato kwa mkutano huu. Hakuna mtu kwenye mji wetu wa Mwanza au mkoa wetu wa Mwanza wiki tatu hizi hakujua kilichokuwa kinaendelea hapa. Na sio hapa tu. Mimi taarifa nilizokuwa nazo mwanzo nilijua mkutano utakuwa hapa tu. Lakini baadaye taarifa nilizozipata ni kwamba kulikuwa na matukio mengine mengi yakiendelea maeneo mengine ya kanisa ambayo yamewagusa watu sana. Lakini niwape taarifa tu, kwa sababu na sisi tuna kazi kubwa ya kuhakikisha usalama wa kila mtu na mali zake. Katika wiki hizi tatu, usalama na amani tulioushuhudia kwenye jiji la Mwanza haujawahi kutokea. Na mimi niseme, hatujui, hatutaki kuwa washirikina, lakini wengine tulikuwa tunahisi uwepo wenu hapa na kujinyenyekeza kwa Mungu ilisaidia sana kufanya utulivu upatikane. Na imesemwa kwamba pale watakapokuwepo wawili au zaidi, basi na Mungu atakuwepo. Sisi tunaamini mkusanyiko wenu huu pamoja na wengine ambao si waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuja hapa kulisaidia sana kuleta utulivu. Na tunajua kwa sala na maombi mkoa wetu utaendelea kuwa tulivu na mafanikio, lakini hata nchi yetu itaendelea kuwa na mafanikio makubwa na utulivu. Tunaomba kama uongozi wa mkoa, kanisa, wakati wote itakapohisi kunahitajika msaada wa serikali au ushirikiano wa serikali, kwa hili lililofanyika, sisi hapa Mwanza tunajihisi tuna deni kwenu, na itakapobidi, kwa jinsi Mungu atakavyotuwezesha, hatutasita kushirikiana na kanisa hili, pamoja na kwamba tumekuwa tukishirikiana, lakini hatutasita kuendelea kushirikiana na kuweka nguvu kwa ajili tu ya kuleta amani na maendeleo ya watu wetu. Niwapongeze sana viongozi, maaskofu na viongozi wote kwa kazi kubwa mlioifanya, na sisi tunaitambua na kuiheshimu, na salamu hizi tutazifikisha kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye mwenyewe hotuba yake nimeisoma, lakini viongozi wengi wanatambua uwepo wenu, na sisi tutaendelea kuheshimu mchango wa kanisa. Tumshukuru sana mchungaji wetu Mark Finley na mama, wametusaidia sana. Mimi nilipata nafasi ya kuwaona walipofika, bahati mbaya sikuweza kuhudhuria katikati, lakini watu wengi walikuwa wanafika hapa na kunihadithia. Mama alitoa masomo ya afya, mnajua tunavyohangaika na afya zetu, amewagusa watu wengi. Mchungaji Mark Finley amesaidia sana watu wengi. Sisi tunaomba Mungu awabariki, awape maisha marefu na afya, ili waje mara nyingi zaidi kuendelea kutugusa kwa neno la Mungu. Baada ya kusema hayo sasa, niwashukuru sana, niwapongeze sana, niwatakie kila laheri ambapo kote kila mtu anarudi kwenye eneo lake la makazi au eneo lake la kazi. Na nirudie tena kusema Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Asanteni sana.
Kama ulivyogusia kwenye hotuba yako, Mama Martha Finley amerejesha afya za Watanzania. Ametukumbusha kanuni 8.
za maisha ya afya maridhawa: lishe bora, mazoezi ya viungo, matumizi ya maji safi na salama, matumizi ya mwanga wa jua, kiasi na kujitawala, hewa safi kwa maana ya mazingira safi, mapumziko pamoja na kuamini uwezo wa Mungu. Wale waliokuja hapa na matatizo kadhaa kadhaa wameshuhudia ya kwamba mafundisho ya Mama Mark Finley yamewasaidia. Mkuu wa mkoa, kuna watu wamerukaruka hapa kwa mazoezi, huu uwanja uligeuka kama jimu wakati fulani. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa sababu matokeo ya mikutano hii itakuwa baraka kwa Watanzania. Ni kweli usiopingika ya kwamba ustawi wa taifa letu hutegemea kwa kiasi kikubwa afya njema ya wananchi wake. Kwa hiyo Mama Mark Finley ametuokoa tu si wa Tanzania, lakini mahubiri haya yalikuwa yakienda nje ya mipaka ya Tanzania pia. Kwa hiyo kwa hilo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pia kulikuwa na mchungaji aliyesaidia ndoa. Mchungaji aliyetusaidia mambo ya ndoa akihusisha mahusiano bora ya wanandoa, malezi ya watoto, kuwajibika katika kazi katika familia, madhara ya kuachana, ya madhara au kuvunja ndoa na kadhalika. Ndoa zimeimarika. Na ni kweli kwamba ustawi wa taifa lolote au jamaa yoyote hutegemea ustawi wa ndoa na familia zilizo katika jamii ile. Taifa lenye kumwamini Mungu, taifa lililo na ndoa imara litafanikiwa. Mzee na mchungaji Mark Finley amewaongoza wasikilizaji wote ndani na nje ya nchi kumwamini Mungu na kumcha yeye, ya kwamba ulimwengu unaokabiliwa na mmomonyoko wa maadili, jawabu lake liko katika neno la Mungu. Kwa hiyo tumebarikiwa sana naye. Kwa jumla, kutoa kibali kwako kwa mahubiri haya kumeleta matokeo makubwa sana. Hivyo wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambaye kwa kweli ndiwe uliyetoa kibali cha kuendeshwa kwa mikutano hii, tunakushukuru sana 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 kwa ukarimu wako. Tunakushukuru sana kwa uhuru tulioupata tukiwa katika mkoa wa Mwanza. Na wageni wetu wanashukuru sana kwa usalama waliouhisi walipokuwa katika mkoa wa Mwanza. Aidha, mwisho, peleka salamu zetu na shukrani zetu kwa kiongozi mkuu wa nchi, mkuu wa taifa hili, Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na upeleke habari za kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania ya kwamba linamwombea na linaunga mkono juhudi zote za serikali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ubariki mkoa wa Mwanza, Mungu mbariki Rais Magufuli, na Mungu umbariki mkuu wa mkoa John Mongella. Baada ya shukurani hizi, ni kuombe tena kwamba upokee kitu fulani kitakachokukumbusha ya kwamba uliwahi kuja kukutana na wananchi wako, wananchi wa Tanzania ambao ni waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Akina mama hawa ni akina mama wa Mwanza. Mama kazi ndio ana coordinate shughuli zote za wanawake hapa Mwanza. Ana mawili ya kusema kabla hawajakupa zawadi ndogo nzuri wanayotaka kukupa kama kumbukumbu ya wewe kutoa kibali cha mkutano huu na kuja kuufunga mkutano huu.
Asante mchungaji.
Kwa niaba ya wana mkutano huu wa Ufunuo wa Matumaini, tumesimama mbele zako mgeni wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ndugu John Mongella kwa ajili ya kusema asante na kukushika mkono kwa ukubali wako wa kutufikia jioni ya leo ili kusudi uweze kufunga mkutano huu rasmi. Mkutano huu una kitu kidogo ambacho kama alivyotangulia kusema Mchungaji Malekana, tuna vitabu hapa tunahitaji kukupa. Tuna kitabu hiki cha kwanza kinasema Nguvu ya Matumaini. Tutahitaji hata utakapokuwa kwenye gari ukielekea kazini au kurudi nyumbani, uwe unakisoma. Pia tuna kitabu hiki Women's Bible. Hiki ni kwa ajili ya mama aweze kusoma na kumjua Mungu zaidi na pia kuweza kukutunza wewe katika kazi na jukumu kubwa la kitaifa. Na mwisho kabisa tuna kitabu hiki kinaitwa Disciples Bible. Biblia ya nani? Mgeni wetu rasmi ya mitume. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtume kwa taifa letu la Tanzania unapokuwa unaliongoza kupitia mkoa wa Mwanza. Hiki ni cha kwako, utakuwa unakisoma mgeni wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mwisho tuna zawadi kidogo kama unavyotuona hapa sisi tulivyovaa. Tunahitaji na wewe uweze kuvaa hii siku moja Jumapili unapoenda kanisani ukiwa umevaa rasmi pamoja na mama. Utashona shati na mama atashona gauni ili na yeye afanane na sisi. Tunapokuwa na mikutano kama hii tunakukaribisha uweze kuwa pamoja nasi ukiwa umevaa rasmi ili vazi. Kitenge hiki ni kwa ajili ya TMI ambao ndio mkutano huko mbele yetu. Asante sana, karibu sana na ubarikiwe.
Ninaomba niwashukuru sana, na mimi najihisi nimebarikiwa sana kwa kati yenu, na nitaendelea kuwakumbuka katika sala zangu, na mimi naomba mnikumbuke katika sala zenu. Lakini niseme kitu kimoja, mimi ni mshabiki sana wa Hope Channel, lakini natamani, mimi ni Mkristo lakini sio wa dhehebu hili, lakini siachi kusikiliza akapera za Waadventista wa Sabato. Asanteni sana, Mungu awabariki.
PamojaDaima.